Kusema wazi kabisa ni kwamba kuna siku moja huyo kijana alikuja tena mbele mbele sana, yani ITV sisi tulikwisha itayarisha sana, tulishaijenga miaka mingi, ndo kama vile sauti ikisikika watu wanajua hiki ni kituo gani na kadhalika. Kwa hiyo ni watu ambao kwa kweli pale ilikuwa kama nyumbani. Sasa bahati huyo kijana baada ya kuajiriwa kwetu, tumefanya fanya naye kazi na nini, ilifika wakati huyo kijana siku moja alilewa akiwa na babake. Babake alikuja kumtembelea, tukakutana hapo kwenye pub moja eneo hilo hilo la ofisi iliyopo. Sasa kuniona mimi akamkimbilia babake, baba baba njoo huku, yeye rafiki yako huyo huko. Akamleta. Kumleta pale, na yule kijana siku hiyo alikuwa ameshachangamka kikweli kweli. Akachangamka pale, baba huyo hapa nini, tukasalimiana pale, akafurahi akasema, lakini nashangaa mshahara anaopata ni chini yangu mimi. Ili niuma sana ile. Yule kijana ni mgeni.